Hujambo na karibu mwanamichezo, tukupitisha viwanjani kwa yale yaliyojiri kwa siku ya hii leo, ikiwa ni Jumatano ya Januari 4 mwaka 2023. Mimi ni Ibrahim Kasuga. Na moja kwa moja tuelekea viwanjani ambapo kocha mkuu wa klabu ya Simba Juma Mgunda amesema kikosi chake bado kina nafasi ya kutetea ubingwa wa michuano ya Mapinduzi Cup. Mgunda amesema hayo baada ya kikosi chake kupoteza mchezo wao wa kwanza wa hatua ya makundi kwa kufungwa na Mlandege bao 1-0. Mgunda amesema sasa wanajipanga zaidi kuelekea mchezo wao wa Januari 5 dhidi ya KVZ ambao utakuwa mchezo wa mwisho wa hatua ya makundi. Mchezo mwingine uliochezwa jana, mabingwa wa kihistoria wa michuano hiyo Azam FC walibanwa mbavu na Malindi FC kwa kutoka sare ya bao 1-1. Michuano hiyo inaendelea tena leo kwa michezo miwili kuchezwa, ambapo mchezo mapema unachezwa saa 10:15 jioni ambapo Chipukizi wanacheza dhidi ya Eagle No, wakati mchezo wa saa 2:15 usiku Yanga Sports Club wanatupa karata yao ya kwanza dhidi ya KMKM. Kwa upande wa NBA, mchezaji nyota wa Philadelphia 76ers Joel Embiid amechaguliwa kuwa mchezaji bora wa mwezi Disemba mwaka 2022 wa NBA kanda ya Mashariki baada ya kuwa na wastani mzuri wa kufunga alama 35.4 akiwa na rebound 9.9 na pasi za kufunga yani assist 4.2 kwa mchezo ambazo zimeisaidia timu yake kushinda michezo 9 ikipoteza michezo 4 ndani ya mwezi huo. Na kwa upande wa kanda ya Magharibi, Luka Doncic wa Dallas Mavericks amekuwa mchezaji bora wa mwezi Disemba wa NBA 2022 baada ya kufikisha wastani wa kufunga alama 35.1, rebound 8.5 na pasi za kufunga yani assist 9.3 zilizosaidia Maverick kushinda michezo 11 na kufungwa michezo 4 ndani ya mwezi Disemba. Na sasa tuangazie quiz na tutoe jibu la swali la jana lililouliza Mtibwa Sugar imeshinda kombe la Mapinduzi mara ya mwisho mwaka gani? Na jibu ni Mtibwa Sugar imeshinda kombe la Mapinduzi mara ya mwisho mwaka 2020. Na miongoni mwa wale waliopata swali hili kupitia mitandao yetu ya kijamii ni Kevin Armon Agustino, Salum 4101 na Emmanuel Sikana. Sasa tuangazie quiz yetu ya leo inauliza Oliver Kahn alikuwa golikipa wa timu gani ya taifa? Unaweza kujibu swali hili kupitia mitandao yetu ya kijamii ya East Africa TV na majibu utayapata kesho Alhamis hapa kwenye dondoo za michezo. Kwenye dondoo za michezo. Tuendelee na dondoo za michezo ambapo mchezaji bora wa dunia mara tano Cristiano Ronaldo amesema kwenda kucheza soka nchini Saudi Arabia sio mwisho wa maisha yake ya kucheza soka, kwani tayari ameshapata mafanikio makubwa barani Ulaya, na kabla ya kukubali ofa ya kujiunga na klabu ya Al Nassr alikataa ofa nyingi kutoka Brazil, Australia, Marekani na hata nchini Ureno, lakini alivutiwa zaidi na mpango kazi wa klabu ya Al Nassr na ameahidi kulisaidia taifa hilo kukua kisoka. CR7 raia wa Ureno mwenye umri wa miaka 37 amesema hayo baada ya kutambulishwa rasmi mbele ya waandishi wa habari na mashabiki wa klabu hiyo ya Mashariki ya Kati. Ronaldo amesaini mkataba wa miaka miwili na nusu kuichezea timu hiyo. Na kwenye EPL, mshambuliaji wa Manchester United Marcus Rashford ameweka rekodi mpya ya kufunga mabao kwenye michezo minne mfululizo kwenye michuano yote, ikiwa ni kwa mara ya kwanza anafanya hivyo kwenye maisha yake ya soka. Rashford ameweka rekodi hiyo baada ya kufunga bao moja kwenye mchezo ambao Manchester United imeshinda mabao 3-0 dhidi ya AFC Bournemouth. Na sasa Rashford amefikisha jumla ya mabao 7 kwenye EPL na mabao 12 kwenye michuano yote msimu huu. Mabao mengine ya Manchester United yamefungwa na Luke Shaw na Casemiro kwenye ushindi huo. Tuangazie kwa upande wa Touchline, na kwenye Touchline leo mchambuzi wetu anatujuza juu ya mwenendo wa michuano ya Mapinduzi Cup na timu gani ina nafasi kubwa zaidi ya kutoa ubingwa msimu huu.
Bwana, stori kubwa ni kombe la Mapinduzi ambalo linaendelea visiwani Zanzibar, na stori kubwa ni Simba kuvuliwa ubingwa baada ya kufungwa bao 1-0 dhidi ya Mlandege. Stori imekuwa kubwa, nani ana sura ya kuwa bingwa, kwa sababu tayari bingwa ameshavuliwa. Lakini kwa upande mwingine tumeona Azam kutoka bara na yenyewe imeambulia sare ya bao 1 dhidi ya Malindi. Kwa upande mwingine Yanga inataraji kucheza jioni ya hii leo. Ni ngumu sana kutabiri bingwa kwa wakati huu, kwa sababu hata vile vikosi ambavyo vinategemewa kuwa vikubwa zaidi vimekuja na wachezaji mbadala ambao mara nyingi huwa hawapati nafasi. Kwa hiyo tunakosa tathmini ya moja kwa moja kuona hii timu inaweza kawa bingwa. Bado ni mapema, baada ya michezo inayofuata tutakuwa na taswira nzuri.
Kwa leo tuliokusogezea kutoka viwanjani ni hayo tu. Nifuate Instagram kwa jina la Ibra Kasuga. Usikose kutazama dondoo hizi za michezo kila siku za Jumatatu hadi Ijumaa, muda na wakati kama wa leo. Pia usiache kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube na Twitter kwa jina la East Africa TV.